Kwa jina mimi naitwa Saeli Alikiro Mafue, ni mwenyekiti wa chama cha msingi Uduru Makoa. Shamba hili liliwekezwa, tuliweka mwekezaji baada ya hayati Rais Mkapa kutoa maamuzi kwamba mashamba haya yawekeze wawekezaji mwaka ule wa 1997. 1999 tukawa tumemweka mwekezaji huyu, alikuwa anajiita wakati huo ni Teherife, kwa makubaliano ya kulima kahawa na mazao mchanganyiko. Makubaliano yalikuwa ni kulima kahawa na kulima mazao mchanganyiko. Baada ya kupokea mkataba, hakufanya chochote ndani ya hilo shamba. Vitu ambavyo viliainishwa kwenye mkataba hakufanya ni pamoja na kutokufanya hilo, ina maana hakuajiri mtu yote wa Uduru wala wa kijiji jirani. Hakutoa ile tunasema ni ruzuku ile ya jamii kwa ajili ya kusaidia kijiji. Hakuitisha mikutano ya bodi kama ilivyo kwenye mkataba. Hakuotesha miti kama ilivyo kwenye mkataba. Majengo yale aliyafanya kama majengo yale hakuyaboresha. Alikuwa ameagizwa kwenye mkataba kwamba afanye mafunzo kwa wanachama, hakufanya hilo. Vile vile kwenye mkataba alikataliwa asikodishie mtu mwingine. Alifanya hivyo maana aliingiza kampuni ya TAWIRI, aliweka wanyamapori kwenye shamba kinyume na utaratibu, aliharibu kinu cha kukoboa kahawa na miundombinu ya umwagiliaji. Shamba hilo lilikuwa na mbinu ya barabara, ilikuwa na miundombinu ya umwagiliaji ambayo ilikuwa ni ya kudumu, ilikuwa imechimbiwa chini, kwa hiyo mpaka sasa hivi si salama. Vile vile kulikuwa na barabara ambazo zilikuwa zimegawa ploti za shamba, barabara hizo hazipo. Nyumba zingine amefanya ni za kufugia mifugo. Kwa maana hiyo akawa amekwenda nje na makubaliano ya mkataba. Kabla ya kuanza utaratibu wa kuvunja mkataba, tuliwahi kuwahusisha mrajisi aliyekuwepo wakati huo, wakuu wa wilaya waliokuwepo wakati huo, lakini kila alipokuwa anatafutwa anajidai kwamba ni mgonjwa, na baadaye akiona anafuatiliwa sana aliishia mitini, akaishia huko Ujerumani. Kwa jambo hili limekuwa likituudhi, limetuingizia hasara, limetuletea tukashindwa kuelewa ni nini kinachoendelea. Baadaye katika mikutano mikuu wanachama wakawa wanadai, basi sisi kama bodi tukaanza kuchukua hatua. Hatua ya kwanza ni kufuatilia mkataba unasemaje, na baada ya kuona ya mapungufu, mrajisi akawa amepokea hili jambo, na baada ya kupokea hili jambo likaanza kuangaliwa mkataba unasemaje.
Taratibu zote zimefuatwa za mkataba, na baada ya taratibu hizo mkataba ukawa umevunjwa kwa maagizo ya mrajisi. Matokeo yake baada ya kuvunja mkataba, zikawa tunangoja zile siku 60 za yeye siku 30 za kufungua rufaa, hakufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tukaona ni haki yetu sasa tuende tukalione shamba letu na tuanze kuweka utaratibu mwingine, na kama barua ya mrajisi ilivyokuwa inaelezea, baada ya mkataba kuvunjika atafute mwekezaji mwingine kwa ajili ya kuendeleza shamba hilo. Kwa hiyo zile siku 60 zikaisha, tukakaa tena siku 14 baadaye ndio tukabidi tuende sasa tukaangalie shamba letu. Matokeo yake ndio chanzo cha kuwekwa ndani na kuwekewa tungo tata ambazo hata mahakama imeona ni uonevu. Mama huyu amekuwa akizunguka kila kona ya nchi kwa viongozi mbalimbali kutoa maneno ambayo ili aonekane ana haki. Na sisi tukaona kwa nini tusikae na sisi tukatoa habari ili na serikali nayo ifahamu kwamba anayosema si ya kweli, na serikali yetu iliyo imara ikaweza kufuatilia haya mambo na haya mambo yakaweza kuisha na haki ya chama ikaweza kupatikana bila kutumia gharama, kwa sababu chama cha msingi ni jamii tu iliyojikusanya kwa ajili ya kusanya mazao yake na kwa ajili ya kujifanyia mpango wa kujiendeleza. Na chama hiki kina zaidi ya wanachama 680 ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine imezungukwa vile vile, ndani yao kuna wanakijiji zaidi ya 300,000. Kwa minajili hiyo, kama shamba hili lingetumika katika misingi iliyo sahihi, kijiji chetu kingekuwa bora, tungefanya vitu vya maendeleo.
Jina naitwa Julius Filipo Masa, mjumbe wa bodi. Swala hili limekuwa likitusumbua kwa muda mrefu, tumefuata sheria inavyotakiwa, lakini mama huyu anaonekana kama gaidi, sio gaidi, ni mjeuri, sio mjeuri. Anakuwa anakimbilia sehemu mbalimbali kama ofisi nyingi nyingi, na anatafuta washauri mbalimbali. Anakuja hata huku vijijini anarubuni rubuni baadhi ya viongozi, wanampa nguvu kidogo, kwa kutokana na nguvu yake ya pesa. Sasa hivi ndio ameona ile shamba ni tamu. Kwa hiyo sasa hofu yetu sisi tunaona kwamba haki yetu haitendewi inavyotakiwa, kwamba mwekezaji huyu kama sasa hivi analeta watu kule shambani. Kama jana ujuzi, kuna mtu amekuja kule shambani anasema ni mshauri wa kitengo cha wanyama. Yeye anawaleta wanafanya kazi zao kama shughuli zake zinavyotakiwa, lakini sisi kama sisi haturuhusiwi kwenda wapi, kwenda kule kwa kuogopa kukiuka amri ya nini, ya mahakama. Kwa hiyo tunaomba hili swala serikali iliangalie kwa mkono wa pili, swala hili lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo, na sisi ili tuweze kupata haki zetu. Ni kwamba ile shamba imeendelea kubaki pori. Huku vijijini tuna vijana kweli wako huku wanaiba kuku, wanaiba ndizi. Ingekuwa ile shamba inaendelezwa, angalau wangepata hata kibarua cha kufeka feka kule na nini. Yeye anaingiza watu majirani kule, sijui anawauzia kuni, sijui nafanyaje, wanafeka tu miti yetu ovyo. Sasa tunaomba ile serikali ilifuatilie hilo swala kwa kina sana.
Kweli huyu mama amekuwa kero kwetu kama alivyozungumzia wenzetu. Kila mnapokaa kwa kumlazimisha, mkimpata kwa bahati kabisa, mkikubaliana kitu chenye msingi ambacho ni kwa faida yake na kwa faida yetu, tukiondoka pale anaacha hapo chini. Mara nyingi tulikuwa tunajitahidi twende kule tukaangalia hali halisi. Tukifika kule unaambiwa wanyama wakali wapo shambani. Wanyama wakali, hili shamba limekuja kuwa la wanyama wakali au ni shamba la kulima mazao? Pia nataka kukumbusha tu, hakuna mwanachama hata mmoja wa hapo Duru, yani hata mmoja ameshawahi kupewa kibarua chochote kule na Eliza.
Mwekezaji hajawahi kumpa mtu yoyote wa hapa Uduru kibarua cha siku moja. Kwa hivyo vijana wetu wanazurura, shamba tunayoweka 350 na lakini hatuna mtu mmoja Uduru anafanya kazi kule. Tunapotaka sasa kujitahidi tukaelewe tatizo nini. Nasikia mama ameondoka, yani yupo hapo ndani anasema, unaambiwa yuko Ujerumani, ameenda kwao kimatibabu, kumbe yuko hapo ndani. Tunapojitahidi kwa hali na mali ili tuweze kuangalia vijana wetu wapate ajira kule, tuangalie shamba letu lifanane na shamba zingine. Kumbe lengo lake ni kufanya lile shamba liwe vichaka. Mnapotaka kwenda, tumkianzia tu hatua 6 7, mnaambiwa kuna wanyama wakali huko. Kwa hiyo shamba linazidi kufanya nini? Kwa jinsi lilivyo. Kwa hiyo kweli tunaomba serikali ya Jamhuri wa Muungano waangalie swala hili.